Moja ya majukumu yenu ni kuwapokea na kukagua vitambulisho na barua za watendaji wa asasi na taasisi zitakazokuwa zimepewa kibali cha kutoa elimu ya mpiga kura au kuwa waangalizi wa uchaguzi. Hakikisheni mnajiridhisha kwanza iwapo katika orodha ulionayo itakayotumiwa na tume, huyo mtoaji wa elimu ya mpiga kura au mwangalizi au asasi au taasisi yake wamepangiwa katika jimbo lako. Pale ambapo utabaini hajapangiwa katika jimbo husika, wasilisheni taarifa haraka tume kwa ajili ya kushughulikia. Kazi za waangalizi wa uchaguzi ni kutazama uchaguzi kama ilivyofafanuliwa katika mwongozo wa waangalizi wa mwaka 2025 na si vinginevyo. Hampaswi kusindikiza asasi au taasisi kwenye maeneo ambayo watatembelea na ambayo hawajazuiliwa wao kufika. Hakikisheni asasi na taasisi hizo wanatekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria na kanuni za uchaguzi na sheria nyingine za nchi. 7. Hitimisho. Ndugu washiriki wa mafunzo, nahitimisha hotuba yangu ya kufunga mafunzo kwa kuwaasa mambo machache kama ifuatavyo. 1. Kasimamieni mafunzo mliofundishwa kwa kuzingatia katiba, sheria na kanuni. 2. Katoeni mafunzo kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata na watendaji wa vituo vya kupigia kura kwa weledi. 3. Kasimamieni ratiba, rasilimali, vifaa mtakavyopewa katika utekelezaji wa kazi za uchaguzi. 4.
Hakikisheni vifaa vya uchaguzi mnavyopokea kutoka tume mnavihakiki, mnavikagua na kuhakikisha vinasambazwa kwenye vituo vyote, na kila mkuu wa kituo anapata vifaa vyote vya uchaguzi vinavyohitajika mapema. Wakati wa kuapisha mawakala, toeni taarifa mapema kwa vyama vya siasa, pia kwa mujibu wa sheria na kanuni na maelekezo ambayo yatakayotolewa na tume. Vile vile kuvipatia vyama vya siasa orodha ya vituo vya kupigia kura ili kuviwezesha kupanga mawakala. Kuhakikisha siku ya uchaguzi mnaweka utaratibu utakaowezesha kila kituo cha kupigia kura kufunguliwa saa 1 kamili asubuhi, na pia kufanya mawasiliano na tume pale ambapo ushauri utahitajika kuhusiana na masuala ya uchaguzi. Ndugu washiriki, kuna jambo nataka niwakumbushe kabla sijamaliza hotuba yangu. Kifungu cha 20 cha sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi namba 2 ya mwaka 2024 kinasema, naomba kunukuu: kwa madhumuni ya sheria hii, mtumishi aliyeajiriwa, aliyeteuliwa au aliyeazimwa na tume kwa kipindi chote atakachokuwa anatekeleza majukumu ya tume atachukuliwa kuwa ni mtumishi wa tume na atatakiwa kuzingatia katiba, sheria hii, sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, na sheria yoyote inayohusu utekelezaji wa majukumu ya tume. Mwisho wa kunukuu. Nimekinukuu kifungu hicho kwa msingi wa kuonesha mambo manne yafuatayo. Mosi, kwamba tangu siku ya uteuzi wenu ninyi ni watumishi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi katika utekelezaji wa majukumu yenu ya uchaguzi. Pili, kwamba utendaji na uwajibikaji wenu kwa kipindi chote cha utumishi wenu kwa tume, mtawajibika kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na sio kwa mamlaka nyingine, isipokuwa kama jambo hilo linahitajika kwa mujibu wa sheria nyingine ya nchi. Tatu, kwamba taarifa zozote za uchaguzi zinapaswa kutolewa kwa tume na sio vinginevyo. Aidha, iwapo itakuwa vinginevyo, muwe na kibali kwa mkurugenzi wa uchaguzi.
Na nne, kwamba simamieni viapo vyenu vya kutunza siri na kujitoa au kutokuwa wanachama wa chama cha siasa katika kipindi chote cha uchaguzi. Hivyo, katika utekelezaji wenu wa majukumu, zingatieni matakwa na sheria ya kifungu hiki ili kuepuka kuonekana mnawajibika kwenye mamlaka nyingine tofauti na tume katika kipindi hiki. Ndugu washiriki, kwa kumalizia, ni wasihi mzingatie mafunzo mtakayopewa na mtoe uzoefu wa usimamizi wenu wa siku za nyuma ili iwe somo kwetu sote katika washiriki wa mafunzo. Mosi, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kufika katika mkoa wa Njombe tukiwa wazima wa afya njema kwa ajili ya kushiriki mafunzo ya watendaji wa uchaguzi, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Tunawashukuru nyote kwa kuitikia wito wenu kwa kufika hapa kwa ajili ya kushiriki mafunzo yatakayofanyika kwa siku tatu kuanzia tarehe 15 hadi tarehe 17 Julai 2025. Ndugu washiriki wa mafunzo, pili, kwa niaba ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, napenda kuwashukuru na kuwapongeza wote mlioteuliwa kwa nafasi ya waratibu wa uchaguzi, wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo. Hongereni sana. Aidha, tume iliwaridhia maafisa uchaguzi na maafisa ununuzi kutekeleza kazi za uchaguzi mkuu, nanyi pia hongereni sana. Napenda kuwakumbusha kuwa uteuzi wenu umezingatia masharti ya kifungu cha 6, kifungu kidogo cha kwanza, kifungu kidogo cha pili na kifungu kidogo cha 5 na kifungu cha 8, kifungu kidogo cha kwanza na cha pili vya sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024. Na kwa kuzingatia utendaji wenu, uadilifu, uzalendo na uchapakazi na uaminifu, ni vema mkatambua kwamba kwa kuzingatia masharti ya ibara ya 74 ibara ndogo ya 6 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ndiyo yenye jukumu la kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais, wa bunge wa Jamhuri ya Muungano na madiwani kwa Tanzania Bara. Kwa kuzingatia niliyoyaeleza awali kwamba ninyi mliopo hapa na wale wasimamizi wasaidizi ngazi ya kata mmeteuliwa kwa mujibu wa sheria, na tangu tarehe ya uteuzi wenu mnao wajibu wa kikatiba na sheria kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano na madiwani kwa Tanzania Bara kwa niaba ya tume katika maeneo yenu ya uteuzi. Ndugu washiriki, dhamana mliopewa ya kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano na madiwani kwa Tanzania Bara ni kubwa, nyeti na ni muhimu kwa mustakabali wa taifa letu. Hivyo, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inategemea kuwa mtazingatia utendaji wenu, muwajibike ipasavyo katika kipindi chote cha utumishi wenu kwa tume hadi hapo tutakapokamilisha jukumu hili la uchaguzi mkuu. Katika uteuzi huu, tume iliwateua wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata kwa niaba ya tume. Tufikishieni kwao salamu hizi za pongezi pamoja na mategemeo tulionayo kwao na kwa maslahi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu washiriki wa mafunzo, leo tupo hapa mkoani Njombe kwa ajili ya mafunzo kwa watendaji wa uchaguzi, ikiwa ni maandalizi ya kuwawezesha kutekeleza ipasavyo kazi na jukumu lililopo mbele yenu. Nimeambiwa kuwa mafunzo haya yanajumuisha washiriki 145 kutoka mikoa ya Njombe, Ruvuma na Iringa, ambao ni waratibu wa uchaguzi, wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo, maafisa uchaguzi na maafisa ununuzi. Na kwamba mafunzo kama haya yanafanyika wakati mmoja katika mikoa ya Morogoro, Mjini Magharibi Zanzibar, Geita, Tabora, Mtwara na Kilimanjaro. Nimearifiwa kwamba jumla ya mada 12 zitawasilishwa, ambapo pamoja na mambo mengine mtapata fursa ya kubadilishana uzoefu na kujadiliana namna ya kufanikisha uchaguzi katika maeneo yetu na kujadiliana namna ya kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazoweza kujitokeza katika hatua zote za uchaguzi mkuu. Kwa wale mnaosimamia uchaguzi kwa mara ya kwanza, ni mategemeo yangu kuwa mtajifunza kwa haraka na mtapata uzoefu kupitia majadiliano ya pamoja, na kwa upande wa wazoefu mtatumia fursa hii kujiongezea maarifa mapya na kubadilishana uzoefu na washiriki wengine. Ndugu washiriki, wote tunafahamu kuwa uchaguzi ni mchakato unaojumuisha hatua na taratibu mbalimbali za kikatiba na kisheria ambazo hupaswa kufuatwa na kuzingatiwa. Hatua na taratibu ndiyo msingi wa uchaguzi kuwa mzuri, wenye ufanisi, na hivyo kupunguza kama sio kuondoa kabisa malalamiko na vurugu wakati wote wa uchaguzi mkuu. Nachukua nafasi hii kuwaasa kuwa pamoja na uzoefu ambao baadhi yenu mnao katika uendeshaji wa uchaguzi, msiache kusoma vitabu, sheria, kanuni, taratibu, miongozo na fuateni na kutekeleza maelekezo mbalimbali yatakayokuwa yanatolewa na tume. Ndugu washiriki, someni kwa umakini katiba, sheria, kanuni na miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na yatakayotolewa na tume, na ulizieni ili mpate kufafanuliwa kwenye maeneo ambayo kwa namna moja au nyingine pengine yatakuwa na changamoto na kufahamu, ili kuwarahisishia utekelezaji wenu wa kazi za uchaguzi. Pia vishirikisheni vyama vyote vya siasa vyenye usajili kamili katika hatua zote kwa kuzingatia matakwa ya sheria, kanuni na maelekezo mbalimbali ya tume. Jitahidini na mjiepushe kuwa na vyanzo vya malalamiko kutoka kwa vyama vya siasa, wadau wa uchaguzi pia. Hili mnaweza kuwa kwa kuhakikisha mnazingatia ipasavyo katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yanayotolewa na yatakayotolewa na tume. Washirikisheni wadau wa uchaguzi hususani katika maeneo ambayo kwa mujibu wa katiba, sheria, kanuni na miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na yatakayotolewa na tume ambayo wanastahili kushirikishwa. Fanyeni utambuzi wa vituo vya kupigia kura mapema ili kubaini mahitaji maalum ya vituo husika na kuhakikisha kunakuwa na mpangilio mzuri ambao utaruhusu uchaguzi kufanyika kwa utulivu na amani.